Na kamati ya usalama katika kaunti ya Kajiado imetaja njia za kutatua kesi kinyumbani kuwa inarudisha nyuma hatua zilizopigwa katika kutatua visa vya wizi wa mifugo kwenye kaunti ndogo za Mashuru na Isinya. Kamishna wa Kajiado Felix Watakila, ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo, amesema licha ya polisi kuwatia mbaroni washukiwa wa wizi wa mifugo na kuwafikisha mahakamani, waathiriwa wamekuwa wakiwafuata hadi mahakamani na kurejesha kesi hizo nyumbani, hatua ambayo imesababisha wizi kuendelea kukithiri.
Wenye mfuko wenyewe, kwa sababu uchunguzi wetu umebainisha wazi ya kwamba wale wanaibia mifuko ni wafanyakazi wao, wengine ni watoto wao, wengine ni watu ya ukoo ambao wanajulikana. Lakini wanaposhikwa, wanapopelekwa kotini, unaona msasi anaenda kotini kulilia magistrate ya kwamba hiyo kesi tolewe kwa mahakamani, wakuje wasuluhishe hiyo shida kinyumbani. Na hiyo ni kinyume ya sheria ya nchi, kwa sababu sheria ya nchi inasema hivi ya kwamba ikiwa mhalifu amepatikana makosa, lazima afikishwe kotini na sheria ichukue mkondo wake. Lakini hapa Kajiado tumekuwa na visa vingi vya kangaroo courts, na kangaroo court ndiye inaendelea kuhujumu vita dhidi ya wizi wa ng'ombe, kwa sababu iwapo msasi ataenda kotini kulilia kwamba mtoto wake aachiliwe, huyo mtoto hatimaye tena ataenda kuibia mtu mwingine.
Na wakulima wa kijiji cha Ndumberi, kaunti ya Kiambu, wanakadiria